Kijiji cha Mumui, kaunti ya Nyandarua, kiliwapoteza watu watatu kati ya watano walioshambuliwa na kuuawa na genge la majambazi waliovamia kituo cha mafuta cha Total mjini Naivasha usiku wa kuamkia Jumatatu. Ndugu, jamaa na marafiki wa wenda zao wakijumuika katika shule ya sekondari ya Mumui kwenye mazishi ya kuwapa mkono wa buriani. Jazba, mihemko na masikitiko ni maneno yasiyotosha kuelezea simanzi iliyogubika kijiji kizima, uchungu wa kuwapoteza wapendwa.
Katika jina la Yesu Kristo twaomba amani yako, amani.
Nyimbo za faraja na maombi ikiwa ni njia pekee ya kuwafariji waliofiwa. Viongozi waliojumuika na waombolezi hapa wakiwemo mbunge wa Kipipiri Samuel Gichigi na gavana wa Nyandarua Daniel Waithaka wakitoa wito kwa serikali kukabiliana na ukosefu wa usalama nchini ambao unaonekana kuwakosesha usingizi Wakenya wengi.
Wezi tunataka kuwauliza, kama mnatamani kitu fulani, enda uchukue na uache binadamu, kwa sababu hii ni huzuni. Hawa ni watoto wachanga, these are the youth.
Waliozungumza kwenye mazishi haya walilaani vikali mauaji hayo yaliyokatiza kighafla ndoto za vijana watatu Ann Wanjiku, Beatrice Njeri na Martin Maititu na mipango ya mwaka mpya waliokuwa nayo. Mauti yakibisha hodi na kuwatenganisha na wapendwa wao kwa njia ya kikatili, wakitaka uchunguzi wa kina kufichua waliotekeleza mauaji hayo.
Huyu waziri wa usalama Joseph Ole Lenku aamke, avute soksi, afanye kazi. Kama ameshindwa na haya mambo ya usalama, tafadhali tutafutie mtu mwingine afanye hiyo kazi.
Ili tujue serikali yetu iko macho. Hatutaki kuona kitendo kama hiki kifanyika tena, na wale walifanya hii kitendo tunataka watafutwe, watafutwe na wapelekwe, sheria ifuate mkono yake.
Hatimaye wote wakajumuika kwa safari ya mwisho ya marehemu, vifo vya wenzao vikiwaatua mioyo na kuachia majonzi yasiyo na mithili. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, Wikendi.